Soma tu 20 basi tujue hivi. Soma 17 kwanza.
17 inasema na kama Kristo
Ya tujue. Ehe. Na kama Kristo hakufanyeje?
hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu, na hapo na waliolala katika Kristo wamepotea.
Ehe. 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 Wamepotea. Kama Yesu hakufanyeje?
Hakufufuka.
Chapa 20.
Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu.
Lakini sasa amefanyeje? Amen.
Amen.
Yesu amefufuka katika nini?
Wafu.
Ndugu zetu wanapinga nini?
Kufufuka kwa Yesu
Kubali Yesu muweze kuokolewa ndugu zetu.
bila shaka.
Mlango bado umefunguliwa, uko wazi. Kumpokea Yesu ni bure. Huenda ikawa mlidanganywa. Tunakubali huenda ikawa hamkuwa mnajua. Sasa maandiko yametoka wazi. Yesu alikufa na kufufuka. Imani yetu si nini msomaji?
Sio bure.
43:81.
M-Pesa namba ama till
Hiyo tulisoma mara ya kwanza ambao Muhammad anasema Mungu angelikuwa na mwana ningelimwabudu, sivyo?
nini? Oh. Ndio.
Nikakwambia usome 14:33 Mathayo. Tujue hivi Muhammad ni muongo, tushajua kwamba hajui kusoma.
Mathayo ngapi?
Wewe unaweza kufuata mtu ambaye hajui kusoma?
Bila shaka siwezi.
Kabisa, unaongoza na mtu hajui kusoma?
Na sura ya leo ni bure.
Hebu soma Mathayo 14:33.
33.
Tuone hivi je, inasemaje?
Inasema na waliokuwamo
Ndani
ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu.
ya wakisemaje? Hakika wewe Yesu unani wa nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia imeweka wazi ya kwamba Yesu ni mwana wa nani? Ndugu zetu wanapinga.
Wametulia na wametulia vizuri, ama ni story time nini?
Yaani haona neno la kusema, sivyo? Alafu Muhammad anasema hivi, ati Mungu angelikuwa na mwana angekuwa kwanza kumfanya nini?
Kumsujudu.
Tushajua nyuma yake kuna watu walimsujudu.
Wamemsujudu,
Sasa mambo gani hayo? Tumwamini mtu kama huyo vipi tu? Mtu ambaye hajui aende wapi wala atoke wapi.
haiwezekani, hajielewi.
Dakika nne nyingi hao watabatizwa sasa tu, hatuna shida. Msomaji wangu.
Alafu tuwaite majina gani?
Hebu soma hawa, huyu tutamuita Paulo, huyu hata sijui jina, huyu anasumbua sana, sijui tutampa jina gani.
Na mwingine Judas, anaitwa Judas.
Huyu anakaa Judas, anakaa kusaliti saliti hivi.
Alafu kanisani tuwapatie kazi gani?
Deacon wataiba. Deacon walimu wa watoto. In fact hiyo iko sawa.
Wacha wafagie kanisa.
Bas, hiyo iko sawa.
Wacha wafagie kanisa.
Lakini mambo ya mapesa, mambo kama hizo hawa, huyu kwanza anakaa mwizi.
Kwanza ule ni mshukiwa, ndio mwalimu.
Msomaji, tuende kwa maandiko. Hivi Yesu je, mwana wa Mungu? 9 Yohana 9:30 na ngapi? 35.
Nimefika mwalimu.
Soma msomaji.
Yohana 9:35.
35. Inasemaje?
Nasoma kwa jina la Yesu.
Ubarikiwe.
Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje
Huyo ni kipofu ambaye Yesu alikuwa amemponya.
kama hawa Waislamu, naye alipomuona alisema, wewe
Naye akasemaje? Wewe kipofu ambaye nimesaidia,
wamwamini mwana wa Mungu?
unamwamini? Yesu anauliza kipofu, wewe ambaye alikuwa ameponywa, je, wewe unamwamini mwana wa Mungu?
Ya.
Soma.
Naye akajibu akasema, ni nani Bwana nipate kumwamini?
Akasemaje? Nifanyaje? Maliza.
Yesu akamwambia, umemuona, na unayesema naye ndiye wa Mungu.
Safi. Yesu mwana wa nani? Amekubali mwenye?
Mwenyewe mwenyewe Yesu wanapinga
Mimi sijasema amekubali mwenye. Na hawa wanapi? Njoo mtuombee mahali ambapo Yesu anakataa Yesu mwana wa nani?
sababu wao ni nyuki.
Kusumbua kawaida yao.
Kusugua.
Mwalimu, soma Yakobo, soma Yohana wa kwanza 5:10.
Yohana wa kwanza
Yaani maandiko yako wazi. Hii hata tulishamaliza, sivyo?
hii tumesamaliza wa Mungu
Yesu ni mwana wa nani? Ambaye anamwamini aokole?
na uzima.
Hebu maliza.
Wa kwanza 5 ngapi?
5:10.
10. Yeye amwaminie mwana wa Mungu.
Yeye amwaminie mwana. Nani amwamini mwana wa Mungu? Amwamini mwana wa Mungu nyi wote hivi.
Mimi hapa. Mimi niko hapa.
Mnaamini mwana wa Mungu, sivyo? Amwamini mwana wa Mungu. Tusikie kitabu hapo mbele, soma.
Hawezi. Ni nyuki hao.
Soma.
Inasema yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake.
Inasemaje? Yeye amwaminie mwana wa Mungu anao ushuhuda ndani yake.
Asiyemwamini mwana wa Mungu amemfanya kuwa muongo, kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda
Asiyemwamini mwana wa Mungu amefanya Mungu kuwa muongo, kwa kuwa hakuamini wa ushuhuda.
ambao Mungu amemshuhudia mwanawe.
Maliza.
Na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwanawe.
Huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu umo katika nani?
Mwanawe Yesu.
Na mwana ni yeye ambaye yu hawamwamini.
Bila shaka.
Sisi tuko tumesimama tisti. Wacha niwaambie ndugu zangu, hatuwezi wapatia hawa watu wote hapa, defense iko tight, sivyo?
Bila shaka.
Mtu aje tu mnasema Yesu mwana wa Mungu. Hebu toa haya ambayo Yesu anasema mimi nakubali, mimi si mwana wa Mungu.
Alafu anasema ati watasilimu.
Walete watu batize, watu usilimishe sisi wote hapa.
Anasema ati wamesilimisha tayari wapi?
Sasa aje tu.
Fake.
Nani amekubali kusilimishwa?
Tuone.
Hakuna jameni. Mtarudi bure tu venye mmekuja.
Anatoka nguo.
Dakika moja hiyo inatosha kumalizia kuweka mambo wazi.
Hata ni ndio.
Nishatoa maandiko, Yesu ni mwana wa Mungu.
Bila shaka.
Qur'ani imekubali Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa sababu gani? Amezaliwa kwa ne?
Kwa neno.
Na kwa Biblia Yesu amezaliwa kwa nini?
Kwa neno.
Biblia yeye Mungu anazaa kwa nini?
Kwa neno.
Yaani juu Muhammad hajui kusoma. Ndio maana anajieka mara anaingia hivi, mara anaingia hivi, anajikutanisha hapo mbele, si ndio?
Hata yeye amejiconfuse.
Kubali Yesu wana wa Mungu mweze kuokolewa.
Bila shaka.
Hilo ndio jambo. Yaani tunawaita tu, tunawaita kwa upole.
Ni mwito.
Bado mlango wa rehema umefanyeje?
Hebu uliza kama wako tayari kubatizwa.
Wende, mko tayari kubatizwa ndugu zangu?
Ndio ameguzwa.
Hawa ukisoma 16:32 na 32 Luka ya inasema hata ukufe ama ufufuke hawataiamini.
Alafu mwalimu, nimefikiria tukiwabatiza viboko tatu tatu kwa sababu ya kuchelewa kuokoka.
Hebu sema. Kwa sababu jameni, lakini Yesu hakuangi hivyo. Yesu bado anasema njooni watoto wangu. Njooni.
Bila shaka.
Hebu soma 10:28 Yohana.
28 Yohana.
Tunamaliza dakika moja imebaki.
Yeah.
Inasemaje?
Inasema,
Inasemaje?
nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe.
Hawatafanyeje?
Hawatapotea kamwe.
Hawatafanyeje?
Hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu.
Maliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba Yesu anakubali wale wote atakaopata, hatapoteza hata mmoja.
Bila shaka.
Asante.
Kubali Yesu wenzetu.
Asante walimu wangu kwa kazi nzuri. Asante. Wangapi pamoja nami wamefurahia? Wangapi hawajapata kitu chochote? Wangapi wamepata kitu? Haya. Tunaenda kwa maswali. Nakupa dakika 2 ama 3 uulize swali. Kisha yatajibiwa. Tuanze na swali kwa upande wa Uislamu. Nani ako tayari na swali? Na tunapoingia kwenye swali tunafahamishwa kwamba wanakamati wa makambi to meet in the office now. Come meeting committee in the office now. Haya, wale wenye swali kuuliza Waislamu. Kuna mkono kule nyuma. Haya, njoo. Njoo. Mwalimu wangu anapokuja simtukaribishe.
Bila shaka.
Wafalme wa Pili.
4:26, sio?
Mpe, inasemaje?
Tafadhali piga mbio sasa, uende umlaki, ukamwambie, je, ujambo?
Kisha Mzee ujambo?
Sijambo.
Sijambo. Kisha
Akamuuliza, mume wako hajambo?
Na sasa ni mke wake. Mke hajambo?
Hiyo jambo.
Endelea.
Mwanao hajambo?
Wanao hawajambo?
Jambo.
Haya, Marko 5:9. Tuendelee.
Marko 5:9.
Naam.
Akamuuliza, jina lako ni nani?
Mzee, jina nani?
Nelson Ongori.
Asante, endelea na swali.
Wakristo wenzangu hamjambo.
Hatujambo.
Waislamu sijui Kiislamu lakini hamjambo.
Haongeagi. Ni wateja.
Ndugu zangu, mimi niko na swali moja mbili.
Uliza tu tutasikia sisi. Hata wanatusikia ni kujifanya.
Mimi nataka wanijibu kwa nini hao wakati wanaingia kwa ile Korani kanisa lao msikiti lazima wafae hii nguo na ni hii tu peke yake kwa kila siku. Ya pili, watoe viatu. Tatu, wanaingia wanaume peke yao, watoto hakuna, bibi hakuna. Kwa hivyo hawana mabibi na hawana watoto.
Wanaosha mikono na miguu na kichwa.
Haya, lingine chakula yao wanaikula nyumbani mwao. Juu ukitembea kwao, sijui kama mmoja wao sasa, ukitembea kwao wanakula wakiwa round kwa sahani moja
Na mikono bila vijiko.
Hawezi, ni sahani au hatuna ama kwa nini?
Na kuna social distance.
Swali limeenda university hiyo,
Hilo swali nimesoma, lakini ni mimi sikuwa guide, lakini wache ikuwe hivyo kwa sababu ningewa guide niwaambie twende katika mada.
limesoma kabisa mpaka limemaliza.
Lakini kwa sababu sikusema kwenye mada, mtatuia tu radhi, watu waulize, si ndio? Haya, swali la kwanza. Tujibu hilo ama tuende kwa lingine? Lingine. Ndio wajibu pamoja. Haya. Unauliza pande gani? Pande hiyo au pande ile? Ah, msiwalemee tena sana, unajua ni wageni wetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Swali langu liko hapa. Wakati wanaswali, wakimaliza kuswali, utakuta anageuka anaangalia huku, afu anamaliza anaangalia huku. Inamaanisha nini hiyo?
Wanaangalia nini kila upande? Haya, swali la mwisho. Kuna swali yamekuwa mengi. Pande gani? Pande hii, pande hii.
Sijui niko na sekunde ngapi?
Mwenyekiti aulize dakika ngapi?
Sekunde ngapi?
Uliza swali, uliza swali.
Kuna ka comment, ka swali. But not more.
Ungeuliza swali.
Swali.
Okay.
Ama ni kujenga swali?
Kujenga swali.
Jenga swali tusikie.
Sasa wenzangu, nachukulia kwamba mengine yalikuwa utani na nadhani tunasikizana.
Wanasikia?
Hapana.
Wanasikia? Usishughulike na hawa.
Wanajifanya wako kwa story.
Wana masikio sita. Kuna wengine hamuoni lakini sisi tunaona.
Mengine yalikuwa ya utani katika this argument, na nataka kuhakikisha kwamba katika Ukristo mimi nikiwa mmoja wao Kiadventista, kama ukitaka kujua Biblia kuwa Mwadventista. Hilo nimeliona. Haya, nikuje hivi. In an argument, any opinions is cogent when opinions meet reason head on. Wakati premises ni zile points ambazo zinajenga hoja ambayo unapeana. You shouldn't make your argument biased in a way that exclusively supports your position. By that it means you are not open-minded. Closed minds never grow. Why? Sasa swali langu la kwanza. Nimekuwa na hata mimi hata nikiwa mpaka campus nimekuwa na rafiki zangu Waislamu. Why do you think that Islam is so superior? Because for me and even these other Christians, we don't think like Christianity is superior over any other. Why do you always think that Islam, Muslims, I mean Islam is very superior? And why should you use all those harsh words against those who are not Muslims, especially Christians, kutuita kafira? For us, we have the unbelief. Unbelief ni yule ambaye hajaamini. But hajaamini kwa Mwadventista, not necessarily kwamba ni si Mwadventista, but yule ambaye hajaamini in short. Haya. Swali lingine, hujawahi have you ever asked yourself, I can speak English more than Kiswahili. Have you ever asked yourself why there is Jesus in the Quran, but there is no Muhammad in the Bible? Have you ever asked yourself that? Something tells me that the Bible came before Quran. And again, even this Quran was not read, I've read through even Google. The Quran itself was not written by Muhammad, okay? And it was written after Muhammad has died. Yeah? There's some questions. Now, the Bible, about the Bible, ulikuwa unaongea juu ya Sabbath, pepo. You know, let me tell you something. From literature, ile yenye nilisoma, yes.
Umeuliza sana mtu atapotea, ata lose focus. Una make brief ni swali ili ieleweke.
Yes. Okay. Yes, naongea hii alafu nimalize. Kuna ile literature nilisoma high school, niliambiwa kwamba weka hili dondoo katika muktadha, kitu kama hiyo. Ndio na advice wenzangu. Mimi nimewasikiza especially hiyo mambo yote mnasikiza. Me, I want to be moderate. Mimi sitaki kuleta utani hapa. Kwa wakati una study the Bible, usisome, yani unafungua Bible ili usome one verse. Please read a whole chapter so that you Sasa swali yangu ya mwisho ni hili. Why would you give such descriptions to Prophet Isa, who is Jesus Christ? Hiyo venye unamuita hayo majina yote mmemuita. Yet he's a prophet. You believe that he's a prophet like Muhammad. Finally, imagine the Bible was not compiled by one person. It was compiled by many people over the ages.
But this one, the Quran says that it was written under the guidance exclusively through Muhammad. Do you think that in terms of what we call probability based, the probability that the Quran is accurate is compromised? Thank you.
Asante. Maswali mengi tutajibu yote leo kweli? Tulikuwa nataka tujibu swali moja, huyu ameuliza tatu. Tufanye aje? Na naona bado kuna mikono. Tujibu haya kwanza. Au mnaonaje?
Ajibu hiyo kwanza.
Tujibu haya kwanza.
Haya.
Haya, maswali yametumwa pande gani? Pande hii, pande hii.
Hii.
Haya, waje.
Sana watu tawahurumia. Mpaka anapoulizwa swali anatetemeka, anatetemeka. Yaani kana kwamba Yesu hayuko ndani yake, anatetemeka.
Hajiamini, hajiamini.
Haya, tujibu swali, tujibu swali dakika 5.
Kwanza tutamjibu huyu. Kiongozi, mwenyekiti, ni vizuri kuuliza swali ndani ya mada.
Sikusema hivyo.
Hilo ni kosa la kwanza, kubali.
Nilikubali kitambo hata kabla useme. Mimi mwenyewe nilikubali.
Ni vizuri kubali na kusema. Haya basi nitajibu kulingana nini? Nje ya mada. Tutaanza na yule kijana amesema kwamba yeye ni mwanafunzi, kwa hivyo bado hajaiva, haelewi.
Haelewi.
Anasema sijui tu Yesu, sijui nani. Tunaposema sijui Yesu, sijui nani, tunaposimama tuingie katika utaratibu. My friend, sisi wa Kristo.
Maelezo watupelekewa na polisi.
Umepelekea polisi maelezo, na kama ni kueleza vizuri ama kuwa na ndio nini description ni unasema pelekea daktari, atakudunga sindano.
Sisi tunataka hoja, tunataka maandiko.
Hiyo swali hatutajibu maana ngali mwanafunzi. Ya pili, mzee hapa amesema vizuri kuhusu mavazi. 16:4 Walawi.
Walawi 16
Mkono wa paka.
16 ngapi mwalimu?
16 Walawi 16:4.
4 inasema ataivaa ile kanzu kitakatifu ya kitani, atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake.
Naam. Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani, atakuwa suruali za kitani mwilini mwake. Basi hayo ndio itakuwa nini? Hayo ndio nini?
Oh. Tuendelee.
Hayo ndio nini hayo mavazi? Malizia, malizia hiyo.
Atafungwa ule mshipi wa kitani, naye atavaa ile kofia ya kitani, nayo ndiyo mavazi matakatifu.
Ehe. Naam. Ndio huu nimevaa. Ehe. Ndio hii. Nayo mavazi matakatifu. Hapo tuweze kuelewa. Nimetoa Qur'ani ama ni Biblia?
Biblia hii mwalimu
Na yule mzee amekuja hapa amevaa vazi gani?
amevaa suti.
Kuja kutuambie hii vazi hii imeisha hivyo. Tunavaa mavazi kulingana nini na maandiko.
Ametoa wapi? Naam.
Sasa sawa.
Na umevaa kanzu?
Ni yani amesema suruali, kuna mshipi na kuna kofia.
Suruali mwalimu na kofia. Naam.
Ni gani nimekosa? Ni kanzu ama ni kofia? Ni mshipi? Ndugu yangu, haukuja hapa kunini. Kwa hivyo usiwe katika nini miongoni wale upotea.
Kweli inaingia mwalimu anadungwa.
Kisha akasema tunatoa viatu tukaenda katika nini kwenye misikiti. Akasema kanisani. Umevaa viatu ama hujavaa? Umechanganyikiwa ndugu yangu. Vaa viatu kanisani. Kumsikiti tunavaa nini? Tunatoa viatu. Kwa sababu gani? Hawajui hata maandiko. Sura ya Kijiti 3:5.
5 mwalimu inasema,
Sura ya Kijiti hiyo ni Biblia.
naye akasema, ukikaribia, samahani, usikaribie hapa, vua kiatu vyako miguuni mwako.
Naye akasema ukikaribia vua kiatu. Ehe. Miguuni pako. Nimesema sura ya kijiti kwa sababu hata wengi wamechanganyikiwa. Ni Kutoka inaitwa sura ya kijiti. Mumeelewa hiyo jambo?
3:5.
3:5. So mtu akisema ati tusome katika Kutoka 3, mwingine anasema sura ya kijiti, ni sawa, mumejua, nimewaelimisha. Kwa hivyo ninapotoka twende nanyi katika msikiti.
Hawaelewi.
Hiyo nimemaliza.
Mwalimu, umewapeleka class ukawapatia kile inaitwa tuition bure mchana.
Ndio hiyo. Na mwanafunzi mmoja wake ni yule anatetemeka. Sitaki maswali mingi, tuokoe wakati.
Haya.
Natumai nimemaliza. Asante.
Haya.
Gani?
Asante.
Unajua maswali pia hujibiwa kimsikiti msikiti. Lakini sasa furaha ni kwamba mwalimu wangu kuna aya anajaribu kukumbuka. Nadhani nitaikumbuka. Ambayo inasema msikose kiatu katika mguu wako.
5 5. Hiyo ni 5:1.
Mhubiri 5:1. Tutaliweka vizuri. Asante. Maswali yamejibiwa na upande huu. Nataka upande huu pia mjibu. Na mnapojibu mkumbuke yale ambayo yamerukarukwa na kufunikwa funikwa ili mkayajibu.
Kabisa.
Usije mkawaumiza sana kama hawajui, wacheni nao.
Bila shaka.
Mtoto mdogo ukimchapa viboko mingi utamuumiza bure tu.
Bila shaka.
Ukiona amenyamaza na anakumbuka, si unajijibu tu.
Bila shaka.
Mwalimu wangu, wameulizwa hivi, kuna yamekataa, mimi nitajibu.
Ndio.
Wakishamaliza kuswali, wanaangalia kushoto, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Ndio. Wabarakatuh.
Akimaliza anaangalia, anasalimu, sio?
Yeah.
Hivi je, anasalimu nani? Nisomee hii kitabu ya Ulimwengu wa Majini, ukurasa wa 31.
Kabisa. Nimefika.
Hapo mahali nimenakili.
Inasema
Inasemaje?
hatupingi kwani majini ni miongoni mwao wapo Waislamu
Hatupingi, kwani majini miongoni mwao wapo Waislamu.
na wala hawana kitabu
Majini hawana kitabu ila Qur'ani.
ila Qur'ani, na hawana mtume
Majini wanasema hawana mtume
ila Muhammad
ila nani?
sallallahu alaihi wasallam.
Ukiulizwa mtume wa majini ni nani?
Muhammad.
Majini wakisikia swala, hebu soma wengine hapo, hiyo side nyingine, ukurasa wa 30.
Okay.
Ukurasa wa 30 hapo hapo, ukurasa wa 30 hapo.
30.
Wakisikia dhana wanakimbia kweli kweli. Yaani ukisikia, hebu soma kuanzia hapa 30 hapa.
Nimefika. Imesema. Haya.
Miongoni mwa vile vile wao dai.
Haya. Inasema vile vile hudai vyakula ambavyo hutumika sana miji hiyo kama vile tende, halua na kahawa, na mara nyingi hawa hupenda adhana.
Majini. Endelea. Majini wanapenda nini?
Adhana.
Wakisikia ile adhana ile kukiadhaniwa, majini pia ndio mpaka msikitini wanaswali, si ndio?
Anasema Allahu Akbar.
Wakimaliza wanawasalimia majini wenzao.
Wanawagotea.
Kwa sababu huwa mnasalimu nani? Huwa wanasalimu hewa. Hewa ni nani? Na tunajua majini wako Uislamu.
Jini bila shaka.
Yaani kuna mambo magumu hapo ndani hata tuwezi yazungumzia.
Bila shaka.
Hebu tuangalie, wameulizwa hao watu wanapinga mpaka Qur'an sasa.
Wanalenga kabisa kila kitu bila shaka.
Wanapinga mpaka mtume wao. Mtume ameulizwa, mzee ameulizwa swali nzuri tu.
Bila
Mbona wakiingia msikitini wanatoa nini?
wanatoa nguo zao, kanzu
Alafu viatu, msomaji mambo gani hayo? Wanatoa nini?
na viatu.
Wanatoa viatu, sivyo? Lakini kitu kinanishangaza, wakishatoa viatu wanaziacha hapo nje. Alafu wanaandika jihadhari na mwizi wa viatu. Yaani wanajibia wenyewe.
Alafu Kariuki anapita hapo anaweka kwa gunia anaenda kuuza Gikomba.
Imagine wajiumiza bure.
Pesa mtungi 200 200 200.
Mhubiri 5:1.
Haya, Mhubiri 5:1.
Inasemaje?
Nimefika.
Soma.
Inasema Mhubiri 5:1.
Inasemaje? Haraka msomaji.
Haya. Nimefika. Inasema jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu.
Inasemaje? Utize nini? Mguu wako uendapo nyumbani mwa nani?
Uendapo nyumbani kwa Mungu.
Imesema hapo utoe viatu.
Hakuna utunze.
Imesema utu 2:25 Yeremia.
2:25 Yeremia.
Soma.
Nimefika. Inasema zuia mguu wako usikose kiatu.
Inasemaje? Zuia mguu wako usifanyeje?
Usikose kiatu.
Mtume hivi tukuulize, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukiingia kuswali ulikuwa unatoa viatu walulu almajani? Hii hadithi hapo.
Na hata amejua leo.
Ukurasa wa 179.
Nimefika.
Soma.
Inasema
Inasema, tunauliza hivi, Mtume ulikuwa unatoa viatu kiswali? Soma.
hadithi ya Anas bin Maliki kutoka kwa Said bin Yazid al-Zid amesema, nilimuuliza Anas bin Malik, hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam alisali huku amevaa viatu vyake?
Soma. Amesemaje? Alimuulizaje? Aliuliza hivi, alikuwa anauliza maswahaba wa Mtume, hivi Mtume akiswali wakati alikuwa anaenda kuswali, alikuwa anatoa viatu vyake?
Bila shaka.
Soma jibu.
Akanijibu, ndio.
Akajibuaje? Ndio. Kumbe Mtume aliswali na nini?
Na Viatu.
Bado swali linabaki hapo hapo.
Kwa hivyo
Ni wapi mliambiwa mtoe viatu mkaswali?
Waislamu wa siku hizi hawa ni fake.
Yaani hao ni fake kabisa. Mwalimu wangu, lazima tujue Qur'ani imepeleka Waislamu wapi.
Fake kabisa. Ndio.
1971 hiyo singewacha.
19
Singewacha. Haraka haraka msomaji, 1971.
Haya, inasema Suratul Maryam 19:71.
Nina dakika ngapi mwalimu wangu? Soma. 71.
Haya, inasema nimefika, wala hakuna yoyote katika nyinyi ila ni mwenye kufikia hiyo jehanamu.
Inasemaje? Kidogo kidogo. Yaani mtume anawaambia Waislamu wake, sivyo?
Bila shaka.
Yaani hakuna yeyote katika nyinyi Waislamu wenye umma wangu ila ni mwenye kuifikia nini?
Jehanamu.
Kumbe Waislamu wanaenda wapi?
Jehanamu.
Maliza haya.
Yaani wanaenda jikoni, si kupika chips.
Yaani jikoni, bali ni kufanya nini?
Si kupika chips.
Ni kufanya nini?
Kukaangwa, kupikwa.
Kuungua wenyewe. Kwanza hii kuni inakaa fiti.
Kwanza ile nyeusi.
Soma msomaji.
Kwanza ile nyeusi.
Maliza haya, maliza hiyo haya. Maliza hiyo haya.
Ni wajibu wa Mola wako
Ulio
uliokwisha hukumiwa.
Asante. Sisomi haya. Alisoma Walawi, walisema kanzu ni mavazi takatifu.
Matakatifu.
Ilikuwa wakiingia ndani ndio wavaa, wakitoka
Wavae.
Wanaziacha umomo.
Watoe wapi?
hawa wanatoa.
Sitalala kwa watalala nazo
Wewe cheza na watu wengine, si sisi hapa.
Asante mwalimu wangu. Na kama anakunywa kireka anaiweka wapi?
hapo kwa kanzu tu.
Akiwa na miraa anaweka wapi?
Kwa kanzu tu.
Bigijia kutafuna mihoka anaweka wapi?
Yaani imekuwa store.
Hiyo mavazi takatifu.
Kanzu ni store.
Asante. Nimekumbuka haya ambayo nilikuwa naulizia 2:25 Yeremia.
Haya.
Nilitafuta sana.
2:25
Yeremia.
Inasema zuia mguu wako usikose kiatu.
Asante. Zuia mguu wako usikose nini? Kiatu. Sasa tunavyovitoa haieleweki. Haleluya wapendwa.
Amen.
Mungu atukuzwe.
Amen.
Asante. Tumefikia mwisho. Kuna mtu ana jambo ambalo angetaka tulifungie? Tutakurudisha kwa maswali. Unajua shida ya swali, lazima hawa wajibu, lazima hawa pia wafanye nini? Waoshe. Haiwezi jibiwa na hawa tu, watakutupa mtoni. Haya, uliza, hata tusipojibu leo tutajibu siku nyingine.